Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niko tena hapa kuweza kuzungumza nanyi katika masuala yetu ambayo tumeyazoea, na kwa nia njema sana tunajaribu na sisi kwenda na nini kinachoendelea katika nchi yetu kama mwanaharakati huru. Kwa majina naitwa Cyprian Musiba, mwanaharakati huru. Na wakati kabla sijaongea nimekuwa napenda nijitambulishe kwamba siko hapa kwa niaba ya Ikulu, wala siko hapa kwa niaba ya CCM, na wala siko hapa kwa niaba ya serikali. Niko hapa kwa niaba yangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa afya yangu mwenyewe, lakini kwa maslahi ya taifa langu na nchi yangu na rais wangu. Kwa hiyo naomba ieleweke hivyo. Kumekuwa na mjadala kwenye nchi yetu, mijadala imekuwa ni mingi, lakini inafikia kipindi kama taifa na hasa sisi wanaharakati ambao tunaisupport serikali yetu, kunapotokea jambo lazima tuseme, kama ambavyo wenzetu wanaharakati wenzetu ambao wao wana PhD za kupinga pinga na wao lazima waseme. Sisi wenye PhD za kusupport serikali lazima pia tuseme. Sasa nina mambo mengi, lakini kwa kuanza, kama taifa tunapaswa kulinda hadhi ya rais, lakini pia lazima tulinde taasisi ya urais. Na kukitokea na mtu ama kikundi cha watu ambao wana lengo la kubomoa umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu, hatuna budi kuwashughulikia. Na kwa sababu nchi hii ipo kisheria, ilitengenezwa kisheria, ilianzishwa kisheria. Sasa kunapokuwa na kundi la watu ama kikundi cha watu ambao wanataka kuchezea hadhi ya rais, hadhi ya taasisi ya urais, manake anatishia ama umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu, lazima ashughulikiwe. Kipo kikundi cha watu fulani katika nchi yetu ambacho kimeumbwa hivi karibuni kwa malengo ya kutaka kubomoa amani yetu, umoja wetu na kudhalilisha hadhi ya rais na taasisi ya urais yao. Na kikundi hicho kinafadhiliwa na baadhi ya watu wakubwa ambao wanafikiria kwa namna moja ama nyingine kwamba watagombea urais 2020. Na kumekuwa na vijana wengi ambao wanatumika kwa maana ya kutaka kumdhoofisha rais wetu, kumdhalilisha rais wetu na kuidhalilisha nchi yetu. Baadhi ya watu ambao wanafadhili hicho kikundi nitawataja, na kwa maslahi mapana ya taifa letu lazima tuwataje na wajue kwamba wanachokifanya ni jambo baya na hatari kwa maslahi ya nchi yetu. Na washauri kwa nia njema sana waache. Waache, kwa sababu siku nchi ikiangamia tutaangamia wote. Tutaangamia wazee, wataangamia vijana, wataangamia kina mama wajawazito, wataangamia viongozi, wataangamia watu wa dini na madhehebu mbalimbali. Haitochagua. Vurugu na vita haichagui. Na mataifa mengi ambayo yameingia kwenye vurugu na vita, vyanzo vyake ni kumdhalilisha rais. Mataifa mengi sana ambayo yameingia kwenye mkanganyiko na vurugu na vita, chanzo chake na mbinu moja kubwa sana, lazima uanze kumdhalilisha rais. Na hicho kitu ndicho ambacho sasa kimeingia katika nchi yetu. Wanajaribu kututikisa, wanatutikisa kweli kweli, wanatutikisa.
Lakini mimi nachojua ni kwamba nchi yetu hii huwa haitikiswi na huwa haitikisiki. Anayejaribu kuitikisa Tanzania, sisi wanaharakati huru, kwa sababu tunayo historia, tunaijua historia, anaweza akaangamia mwenyewe. Na mimi narejea tena, ataangamia mwenyewe. Sasa watu wanaofadhili hichi kikundi, wa kwanza nimekuwa namtaja sana, na naomba Watanzania wenzangu mnielewe, ninasema kwa nia njema sana na sisemi kwa chuki. Naipenda sana nchi yangu, nampenda sana rais wangu. Hili kundi la vijana limetengenezwa mahususi na kiwa na nia kwamba na lengo kwamba unapomdhalilisha rais ndipo unapopata umaarufu. Lakini wao wana target uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwamba Bernard Membe huenda atahama CCM, atahamia chama kimojawapo, aidha Chadema ama ACT Wazalendo. Kuna mazungumzo yanaendelea. Na kumbukeni tu kwamba unajua Membe ndiye aliyefadhili chama cha ACT Wazalendo hata wakati kinaanzishwa. Yeye ndo alikuwa amefadhili. Na target yake ni kwenda huko. Lakini anataka kwenda huko kwa kutaka kutugawa sisi wa Tanzania. Sasa mimi ninaomba sana na naishauri sana serikali yangu tukufu takatifu ambayo wananchi wengi wazalendo na wanyonge wanaipenda na kuiamini, Bernard Camillus Membe anapaswa kuitwa na kuojiwa. Na sio kuitwa tu na kuojiwa, hata kukamatwa. Nchi za wenzetu wanafanya. China wanafanya, Marekani wanafanya, Rwanda wanafanya, Ujerumani wanafanya, Marekani wanafanya. Kukitokea kiongozi yoyote ama mwananchi yoyote ambaye anataka kutishia umoja na mshikamano wa taifa lolote lile, lazima ashughulikiwe. Na hata Mwalimu Nyerere alifanya. Hakuna mtu aliyekuwa analeta shida kwenye utawala wa Mwalimu. Hakuna. Walishughulikiwa haraka na wanajua historia hiyo. Wapi anaitwa Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe. Kuna mtu anaitwa Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Huyu nimekuwa pia namtaja taja sana, sio mgeni kwenu ndugu wananchi, lakini kwenye mambo ya msingi na kwenye maslahi ya taifa hauwezi kuacha kusema. Na tunasema kwa nia njema sana. Hatusemi kwa maana kwamba tunataka kuleta vurugu, la hasha. Lazima tuseme kwa mtu yoyote anayetaka kuhatarisha umoja na mshikamano wetu. Kuna mtu anaitwa Fatuma Karume. Na naomba watu msitafasiri vingine. Sisi yuko kwenye makundi ya magangi yale ambayo yana kazi ya kuongea maneno mabaya mabaya tu dhidi ya nchi yao. Asije akaingizwa na familia yake nje. Huyu yuko nje ya familia yake. Tunamsema yeye individual. Na mimi ndio ningekuwa mimi kama mwanaharakati ndio ningekuwa nina mamlaka. Huyu ningemkamata na sijui, nafikiri angekiona cha mtema kuni. Huyu Fatuma Karume huyu ningemnyoosha kweli kweli, yani na sijui waniombeage tu ni mwanaharakati hivi hivi, lakini ningemnyoosha kweli, kwa sababu misingi ya nchi yetu haitutumi kuja kutaka kugawa nchi hii. Nchi hii lazima iendelee kuwa moja, sio ombi. Ni lazima Tanzania iendelee kuwa moja, sio ombi, ni lazima. Wala si kwa maslahi ya mtu, ni kwa maslahi ya Watanzania na nchi yenyewe. Ni lazima Tanzania iendelee kuwa moja, sio ombi. Sasa hawa ni baadhi ya watu ambao wanafadhili hawa vijana. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa ya kuleta taharuki. Inafikia kipindi mpaka mtu anaingiza udini, wanatumia ukabila. Nchi hii haikuumbwa kwa udini na ukabila. Zitto Kabwe anajikita kwenye udini, anajaribu Waislamu ni Watanzania, Wakristo ni Watanzania. Sasa ukiona kiongozi anataka kujikita kwenye udini, huyo hatufai. Zitto Kabwe anahubiri udini tena kwa siri kubwa sana. Kuna baadhi ya misikiti kule Kigoma anapita sana.
Wana kampeni Pemba, kwenye misikiti na nyumba kwa nyumba. Huyu hatufai. Na ninasikitishwa sana na wanaohusika kumwacha acha tu, wanamuonaona tu yeye huyu ni nani, ni jini? Maana kuna wapinzani wengine wanaguswa, lakini linapofikia swala la Zitto, vyombo vyetu vyote vinakuwa vimetulia. Tatizo ni nini? Yeye Zitto ni nani? Mimi nadhani kuna haja ya msingi, na naongea kama mwanaharakati, naomba mnitafasiri hivi. Wapo wanaharakati na wenyewe wanatoa maoni yao. Hata jana wameongea kina Fatuma Karume. Wameongea. Wanamkejeli rais. Fatuma ni mmoja wapo. Maria Sarungi ni mmoja wapo. Wanamkejeli rais. Zitto Kabwe. Wanamkejeli rais. Wao ni kina nani? Unapomkejeli rais unawakejeli wa Tanzania. Unapomdhalilisha rais unadhalilisha wa Tanzania. Wao ni kina nani hawa? Kwani mitandao imeletwa kuja kutugawa? Mimi naishauri serikali yangu isije ikapuuzia hawa watu hata kidogo. Hii mitandao watafute namna ya kuidhibiti. Ikiwezekana hata walipe kodi. Kenya wameisha sheria ya kudai mitandao yote ya kijamii Google walipe kodi Kenya. Ufaransa sasa hivi Google wameshtakiwa mahakamani, wanatakiwa walipe kodi na sheria imepita. Kama wanashindwa kuidhibiti mitandao kwa sababu hatuna uwezo, walipe kodi. Watunge sheria kupitia bunge kwamba walipe kodi. Maana yake Cyprian MUSIBA ninapokuwa nina page, whether ni Facebook, Twitter, Instagram, lazima nilipe kodi. Kama nina followers wanaozidi 2000, walipe kodi. Yes, Ufaransa wamefanya, Kenya kuna sheria inatungwa. Sasa wasije wakapuuzia hawa watu, wanaleta taharuki. Nchi hii unapoleta taharuki kwenye jamii, halafu watu wanakuchekea, wanakuona na uthibitisho upo, halafu bado Zitto mimi namuona tu anaenda Kigoma kule, anaitisha mikutano, yeye mwenyewe ndiye anayeendesha hili genge, yeye mwenyewe ndo anaomba msamaha. Sasa huyu anaelewekaje huyu? Naiomba serikali yangu isimuonee haya Zitto na genge lake, isimuonee haya Bernard Membe. Nchi zote zilizoingia kwenye machafuko kuna chanzo, kuna watu wanapandikizwa, na dalili zote zinaonyesha kwamba Tundu Antipas Lissu, Zitto Kabwe, kwamba ni mtu wa kimataifa, wanatumika kutaka kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Hawa watu wasiachwe, wataiangamiza Tanzania. Msije mkaona Libya iliingia kwenye machafuko mkadhani ni rahisi rahisi. Watu walianzia Benghazi kule, watu watano tu. Leo wa Libya wanamtafuta Gaddafi, wanamtafuta. Kule Iraki kuna maandamano sasa yanaendelea, watu wanamtaka Saddam Hussein arudi. Walianza wapumbavu wachache aina ya Zitto, na kwa sababu mitandao ya kijamii imeletwa kwa wao, wazungu wana maana yao Afrika, na moja ya lengo kubwa ni kwamba mitandao ya kijamii ndio inaweza kwa asilimia kubwa sana ikatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu Afrika hatuna uwezo nayo. Nchi zote ukienda Syria ni mitandao hiyo hiyo, wanaleta taharuki, wanaleta taharuki. Mkishapata taharuki, wao wanafanya mambo yao. Wao ni kina nani hawa ambao hawagusiki? Ninamshauri waziri wa mambo ya ndani, ninamshauri Kangi Lugola asiwachakee hawa. Hawa watu ni hatari, na kama wao watashindwa kuwashughulikia. Mimi ni mwanaharakati na kundi langu kubwa, nina watu karibu milioni 3 ambao wako nyuma yangu. Tunaishauri serikali kupitia mambo ya ndani, tunaishauri kama wao watashindwa kuwashughulikia Zitto Kabwe, Tundu Lissu, Fatuma Karume, sisi tutawashughulikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.